Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman. Mtafsiri wa lugha ishara kwa upande wake ni Joyce Wairimu. Waziri Profesa George Magoha amezitaka shule za kibinafsi kurudisha karo za muhula wa pili na watatu kwa wazazi waliokuwa wamelipa au hata zitumike mwaka ujao. Haya yanajiri baada ya wizara yake kutupilia mbali kalenda ya elimu ya mwaka huu na kurejesha shughuli za masomo mwaka ujao.
Shule za msingi na zile za sekondari zilizopokea karo za muhula wa kwanza na wa pili mwaka huu zitakuwa na wakati mgumu wa kuwapigia hesabu za kurejesha fedha hizo kwa wazazi husika. Haya yanajiri kufuatia amri yake aliyoitoa Waziri wa Elimu George Magoha akizuru taasisi ya kiufundi ya Coast Institute of Technology, kaunti ya Taita Taveta. Magoha ametaja kuwa watakaopewa ni wale wazazi waliolipa fedha za mihula yote husika.
The first term's fees was spent and it is lost. So don't even think that we are going to sit down with you to waste time saying, oh, there were 10 days in first term. That one is not going to be there. Second term was not there. So somebody who had paid for it in advance should be refunded.
Uamuzi huu unalenga pakubwa shule za kibinafsi kwani baadhi zao zimeathirika pakubwa na janga la virusi vya korona. Hata hivyo, mwenyekiti wa shule za kibinafsi nchini Mutheu Kasanga ametaja kuwa baadhi ya shule tayari zimelipa wazazi.
Those few schools that were able to go online were able to give credit notes already for that 3 weeks credit from first term. So a lot of schools that are able to offer online now have already discounted that cost.
Na kwa zile shule zilizogubikwa na salio la karo kutoka kwa wazazi muhula wa kwanza, Kasanga ameutaja kama mzigo uliowalemea, kwani pasi na hayo walimu vilevile hawajapata kulipwa. Hivyo basi kuelekeza macho yao kwa serikali kuingilia kati.
We are asking for a government-backed grant that schools can then borrow from. We are not even asking for free money.
Wizara ya Elimu mapema wiki hii ilibadili nia katika ratiba yake na kufutilia mbali kalenda elimu ya mwaka huu, huku wanafunzi wakikusudiwa kuanza rasmi masomo yao mwaka 2021, hatua iliyovuruga mipangilio mingi ikiwemo mtihani wa kitaifa mwaka huu na ule ujao. Milia Kisienya, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, reli ya kisasa ya SGR inarejelea huduma zake Jumatatu wiki ijayo. Hii ni kwa mujibu wa Waziri wa Uchukuzi James Macharia, ambaye ameshikilia kuwa Wizara ya Uchukuzi imeweka mikakati thabiti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Haya yanajiri wakati Wakenya wengi kutoka jiji la Nairobi wakiendelea kusafiri na kuelekea mashinani baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua miji ya Mombasa na Nairobi, magari ya masafa marefu ya ngali yamerundikana katika vituo vya mabasi na matatu.
The drivers, we are emphasizing again that this is a high-risk venture and the use of the appropriate mask, preferably a surgical mask, will be key to this endeavor. So it is in the protocol, and the use of the correct mask and worn properly and ensure that your passengers are protecting you also is enforced by the crew and the SACCOs.
Na sasa ni afueni kwa wakazi wa Nairobi na Mombasa baada ya Wizara ya Uchukuzi kutangaza.
Disinfecting that vehicle at the end of every day, so that should you have carried a case, remember we have said before, asymptomatic cases can't you shed. So let us disinfect the vehicles at the end of the trips and follow that protocol to the letter, and we'll be able to have a safe transport system through this, and we journey together. Thank you very much.
Aidha, Wizara ya Uchukuzi imetoa mikakati ambayo inastahili kufuatiliwa ili kuzuia ueneaji wa virusi vya korona, haswa wakati huu ambapo Wakenya wengi wanasafiri kuelekea mashinani.
What you have to make sure is that they are screened with either heat gun screening to make sure that you are not having the symptoms. Kwa hivyo, it's not possible to, I think, test those people. But for airlines, that will be required because we are flying to another country.
Vilevile, ndege za kimataifa zimeruhusiwa kuanza safari zake Agosti mwaka huu, na kulingana na Waziri Macharia,
For airlines, we shall not be requiring them to reduce the number of passengers flying with them. You can imagine if we did so, no airline will fly because the cutoff point for airlines to break even is usually 75%. That if you are flying out, even for the safety of the other passengers within the aircraft, It will only be prudent for you to be tested.
Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Ongezeko la idadi ya watu waliopatikana na virusi vya COVID-19 limezipa serikali za kaunti changamoto ya kuongeza idadi ya vitanda. Swala hili likifanya vituo kama vile taasisi ya mafunzo ya afya ya KMTC kuvifanya vituo vya karantini, hali ambayo Kagwe ambaye ni waziri wa afya anasema kuwa iko na faida kwa taasisi hizo kufuatia hali mbovu ya hapo awali. Mwanahabari Diana Rachel Mbugwa na mengi.
Kuondolewa kwa marufuku ya kutotoka au kuingia katika kaunti kumeifanya Wizara ya Afya kuendelea kuonya Wakenya kutosafiri ovyo bila sababu muhimu, onyo ambalo kulingana na Waziri Mutahi Kagwe huenda halitotiliwa maanani.
Mletee sanitizer na umpatie mask, kwa sababu atajilinda na hiyo mask na hiyo sanitizer. Na sana sana ikiwezekana msikuje.
Aidha, kufunguliwa kwa uchumi kumefanya vituo kama vile vya KMTC kugeuzwa kuwa vituo vya karantini, huku serikali kwa sasa ikionekana kuwa mbioni kuboresha vituo hivyo wakati ambapo taifa linapambana na virusi vya korona. Swali likiwa ni je, kwa nini sasa?
What we want to do is make sure that the people who we take to KMTC for quarantine or for isolation are very comfortable, as comfortable as we can be able to make them. What does that mean? That means that we might need to replace the very bad, very poor beds and mattresses that students have been using in those facilities.
Vile vile wafanyakazi wa afya 257 kwa jumla wameambukizwa na virusi vya korona nchini, Kagwe akisema kuwa kaunti mbalimbali ziko katika mchakato wa kuwaajiri wafanyakazi wa afya zaidi.
But the 5,000 workers across the country are supposed to be hired by the county service boards. So those counties that have got their allocation and that have gone through the process have already hired them.
Haya yanajiri huku idadi ya watu waliopatikana na virusi vya korona ikifika 8,258 baada ya watu wengine 278 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo hii leo. Watu wengine 89 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona, huku wengine wawili wakiangamia kutokana na virusi hivyo, idadi ya vifo ikifika 169. Diana Rachel Mbugua, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, basi ugonjwa wa COVID-19 umetajwa kuwa wa kutobagua baina ya hali ya maisha, uwe maskini ama tajiri utapatwa na ugonjwa huo. Na hapa nchini wengi wamekuwa na maswali mengi ya ikiwa yeyote anamjua yeyote anayeugua ugonjwa huo wa korona. Ugonjwa huo umetua mtaani Kibra na huyu hapa mgonjwa mmoja.
Wycliffe Simiyu mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa mtaa wa Kibera, alienda hospitalini kwa matibabu ya kawaida, ila hali yake ilipozidi kuwa mbaya, alielekezwa kufika katika hospitali kuu ya Aga Khan kwa matibabu zaidi.
Pamoja na mtoto wangu tukapelekwa Aga Khan University Hospital, tukapelekwa kwa ward na tukapimwa, tukaambiwa tulikuwa COVID-19 positive, mimi na kijana. So we were put under isolation. Hakuna mtu angeruhusiwa kuja kutuona. Hata kuna nurses wengine ambao wanafanya hapo, wale tunajua hawakuweza kutukaribia.
Hali yake na mwanawe ikikwaza familia yake moyo, huku hofu ikitawala fikra ya Simiyu.
Ya, nilifikiria sasa labda sasa hii ni kifo. Sio rahisi watu warudi. Mara nyingi watu tunasikia, ingawa wengine wanapona, lakini tunasikia. So kile ambacho kilifanya hata sasa nikaanza kulia, niko na kijana. Sasa ile mtu akinipigia simu, machozi inaanza kutoka sasa, hata siwezi muongelesha vizuri.
Lakini thibitisho kuwa ugonjwa wa COVID-19 uko kwa familia yake ilianza kuzaa matunda ya unyanyapaa dhidi ya familia yake katika mtaa huo.
Unasikia tu huku nje, hiyo nyumba ya corona, msiingie ndani, msikaribie ndani. Mimi nikaambia watoto, nyi kaeni tu juu hata hao wenye wanaongea juu ya corona hawajui kama wako nayo ama hawana. Juu hakuna mwenye amepimwa huko nje ikajulikana kama wako nayo ama hawana.
Kwela Dickson, Mhudumu wa afya katika mtaa wa Kibera mara kwa mara hujipata akitoa nasaha kwa wagonjwa wanaokumbwa na msongo wa mawazo. Simiyu amekuwa akifika kwake ili kupata nasaha jinsi ya kuishi na watu ambao wameanza kumtenga tangu alipougua ugonjwa wa COVID-19.
If you are found to be positive, that one does not mean that that is the end of you.
Ikiwa umepatikana na ugonjwa wa COVID-19 haimaanishi huo ndio mwisho wako. Unaweza kutibiwa kama alivyotibiwa Simiyu. Na lazima tuwarudishe watu kwenye jamii kwa sababu tunawahitaji na wanatuhitaji. Kwa hivyo suala la unyanyapaa halifai kuwepo.
Simiyu ni mmoja waliofika hospitalini kwa matibabu ya ugonjwa wa korona, lakini idadi ikizidi kuongezeka nchini Kenya, serikali inahimiza watu waliopatikana na ugonjwa wa COVID-19 kusalia nyumbani na pia kupata ratiba ya jinsi ya kudhibiti ugonjwa huo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na mtazamaji, basi ni bayana kuwa visa vya unyanyapaa hususan kwa wale waliopona virusi vya korona unazidi kuendelea na unazidi kuchacha. Kwa hivyo si vyema kama umepata kwamba mwenzako pengine aliugua ugonjwa wa korona na amepona, kama unaogopa basi jitenge, lakini usifanye hiyo hulka ya kutangaza na kuambia watu wengine wamtenge, si vyema. Haya basi, tukiachana na hayo, Wakenya wanazidi kutoa hisia mseto baada ya ripoti ya shirika la Mzalendo kuhusu utendakazi wa wabunge bungeni kufichua kuwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi hajatoa mchango wowote bungeni tangu mwaka 2017. Ripoti hiyo pia imeweka bayana kile kinachoweza kutajwa kama utepetevu, ikizingatiwa kuwa idadi finyu ya sheria zilizopitishwa katika awamu ya tatu ya bunge la 12.
Ukiwaona mikutanoni na nje ya majengo ya bunge wakifokeana na kurushiana cheche za maneno,
That video is on the platform. I'm not going to substantiate anything.
wanaonekana kuwa mashujaa na wababe wa kisiasa. Lakini ulingo huo ndio mwisho wa ubabe huo kwa wengi wa wabunge wa Kenya, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Uzalendo. Shirika hilo linalotathmini utendakazi wa wabunge bungeni imefichua kile kinachoonekana kuwa utepetevu miongoni mwa wabunge kama vile Oscar Sudi wa Kapseret na Samuel Arama wa Nakuru Magharibi ambao hawakutoa mchango wowote tangia walipochaguliwa.
Mimi nataka niwahakikishie na niwaambie hawa watu wenye wanaandika gazeti, tuko na wabunge 400 bungeni, na kuwa mbunge unafanya kazi tofauti tofauti. Kuna mwenye anafanya kazi kule nje, kuna mwenye anafanya kazi kule kwa komiti, kuna mwingine, lakini mimi hiyo bunge ninacheza role kubwa sana.
You never know. Maybe a member has been sent to this house to come and see who speaks how much English, Swahili, sign language, and go and report. So if that's what a member has been sent by the electors to come and do, even that we must respect.
Sudi ni mmoja wa wabunge waliovuma sana kwa vyombo vya habari kutokana na cheche zake kali za kisiasa. Kwa sasa amekuwa akitoa misimamo mikali dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na siasa za mwaka 2022.
Hata nyinyi tunataka tuwaeleze ile vitu mnafanyia watoto wa watu. Hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 100 zaidi.
Wengine ambao hawajatoa mchango wowote mwaka mzima mwaka 2019 ni pamoja na Abdi Tepo wa Isiolo Kusini, Abdi Shurie wa Mbalambala, Ahmed Gal wa Tarbaj, Johnson Naika wa Mumias Magharibi, Amin Dedi wa Laikipia Mashariki, Geoffrey King'agi wa Mbeere Kusini, James Gakuya wa Embakasi Kaskazini, George Aladwa wa Makadara, John Owino wa Awendo, Stanley Muthama wa Lamu Magharibi, Gideon Konchela wa Kilgoris, Justus Kizito wa Shinyalu, Wilfred Sambu wa Webuye Mashariki na James Mukwe wa Kabuchai. Wengine ni Rose Museo wa Makueni, Beatrice Kones wa Bomet Mashariki na Amina Gedo wa Mandera. Katika bunge la Seneti, wanyamavu walikuwa Mercy Chebeni mteuliwa, Christine Zawadi pia mteuliwa, Philip Mpaayei wa Kajiado, Halima Abdile mteuliwa na Amos Wako wa Busia. Ripoti hiyo pia iliwataja David Sankok, Wilberforce Ojiambo, Robert Pukose na Benson Makali kama wabunge wa kiume waliotekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa kina mama, Millie Odhiambo, Jacqueline Oduol, Jennifer Shamala, Ruwaida Obo na Sofia Nur ndio waliong'ara. Ripoti hiyo pia imeweka bayana mwendo kobe wa shughuli za bunge.
Kwani kati ya miswada 116 iliyojadiliwa katika awamu ya tatu ya bunge la 12 ni 24 pekee iliyopitishwa na kuwa sheria, ikiashiria kiasi kidogo zaidi katika kipindi cha miaka 5.
Baraza la Bunge la Wawakilishi Wadi nchini limekosoa baraza la magavana nchini kwa kuingilia shughuli zao za kuwapiga mjeledi. Katika hotuba yao kwa vyombo vya habari, wawakilishi wadi wameapa kuendelea na mchakato wa kuwatimua magavana wafisadi ambao wamegeuza serikali za kaunti kuwa makao ya kupora mali ya umma.
So it has been happening in this country, even from the past, that whenever something is being done somewhere, which is for the service and the interest of the people, you'll find the issue of politics being brought in, even where there is no politics at all. The issue of Kirinyaga, you listen to yourself, to the grounds that had been taken to the Senate by the County Assembly of Kirinyaga, and even the Senate itself, to a great extent, agreed on the issues that had been taken by the County Assembly of Kirinyaga to the Senate.
Whether in crisis or not, the oversight role of county assemblies never stops. The crack between county assemblies and governors instigated by the governors' condensing approach to issues and their desire to avoid oversight by the county assemblies. And so the feeling by the governors that during this COVID-19, the assemblies should not be doing their job. When they call them to answer issues and respond to questions that are being sought by members, they want to tell us that during this COVID-19 we should not be doing that. We are saying that is out of order.
Na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amelitaka bunge la Senate kusitisha kujadili na kupitisha mswada kuhusu ugavi wa mapato. Oparanya akizungumza na runinga ya Ebru kwa njia ya kipekee amesema kupitishwa kwa msaada mpya wa ugavi kutaathiri pakubwa kaunti ambazo tayari zilikuwa zimeunda bajeti yao. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba aliendesha mahojiano hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mara nyingine, serikali za kaunti zimejipata katika njia panda kuhusu ugavi wa mapato. Maseneta tayari wamegawanyika kuhusu mfumo mpya uliopendekezwa na tume ya mapato nchini CRA, huku mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akiukosoa.
However, there has been some complaint from some quarters that it does not favor other counties. And I would say that at the moment, most of the counties have prepared their budgets. And it will be unfair to when the budgets have been prepared and a county loses 2 billion Kenya shillings.
Oparanya kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Ebru anasema mswada huo iwapo utapitishwa utaathiri pakubwa kaunti zilizounda tayari bajeti.
Since it is under discussion, I will urge the Senate to look at the most appropriate way of making sure that those counties who are losing too much are one way or another compensated so that they don't suffer that big impact of losing the money in the first year of implementation of the third generation formula.
Zaidi ya kaunti 18 zinalenga kupoteza kima cha shilingi bilioni 17, huku kaunti za mashariki, kaskazini mashariki mwa Kenya, pwani na zile za Nyanza zikiwa miongoni mwa kaunti zitakazopoteza pesa.
There can be a compensation mechanism so that those counties that are losing too much are cushioned in one way or another.
Muungano wa bunge la kaunti vilevile wanao mtazamo wao.
But as a chairman of Council of Governors, I look after all these other counties. It is fair that for those who are losing, there is some mechanism of compensation in the whole thing.
Mojawapo ya masuala yanayoangaziwa katika mfumo mpya wa ugavi wa mapato ni idadi ya watu, kilimo, ukubwa wa ardhi, afya, barabara na kadhalika.
But the old formula didn't focus much on population. You know, population is critical. We get these resources to take care of the people's interests, the welfare of the people. So,
Tume Tayari mfumo huo umepokea pingamizi kali, huku maseneta wa kaunti husika wakiapa kuangusha mswada huo ambao umepigiwa upato na seneta wa Meru Mithika Linturi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Na mtazamaji, karibu kwenye safu ya biashara. Wahudumu wa mabasi ya masafa marefu katika kaunti ya Mombasa wameukaribisha uamuzi wa serikali kukubali safari tena barabarani, ila wahudumu hao wanasisitiza kuwa watalazimika kuongeza nauli. Hii ni baada ya usafiri wa ndani na nje ya kaunti zote nchini kurejea tena baada ya kuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu.
Katika kaunti ya Mombasa kuna kuegeshwa magari ya masafa marefu. Wafanyikazi wako mbioni katika harakati za mwisho kutayarisha mabasi ambayo yatatumika katika safari za Nairobi na Lamu. Meneja wa makampuni ya masafa marefu Hamis Said alisema kuwa wamefungua ofisi za uhifadhi na kuanza kuuza tiketi tayari kuanza operesheni.
Nauli watu abiria ambao watakuwa wakibebwa sasa ni abiria 30. Na nauli tumeweka kwa shilingi 2000. Hatutaki kuumiza raia sana, kwa sababu badili zamani watu wanabebwa watu 45, sasa tumepunguza kama nusu, tumebeba abiria 30.
Katika eneo la Changamwe, wafanyikazi wa kampuni mbalimbali wako katika dakika za lala salama kukagua mabasi ambayo hayajakuwa katika operesheni kwa takriban miezi 3 sasa. Mwenyekiti wa mabasi hayo Mohamed Ajaz alisema kuwa atalazimika kufuata sheria mpya zilizoidhinishwa na serikali ikiwemo kutimiza umbali hitajika pamoja na kufanyiwa vipimo vya joto.
We are happy to be part of the team to make sure it does not spread. But it has got its own ups and downs. We were out of business for 3 months, but always, as they say, when you have got health, there is wealth which will follow. So tunashukuru Mungu as far as we have got health, so anything can be gained later on.
Kabla ukifika ofisini kwanza unaanza kupigwa, unawekwa ile sanitizer, alafu unapimwa, ndio unaingia unachukua tikiti. Na ukiingia kwenye gari unapigwa sanitizer, unapimwa, ndio unaingia kwenye gari. Kila kitu tumethabiti.
Alihimiza Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Uchukuzi James Macharia kukubali angalau muda wa saa 1 wa kuanza wakati wa kafyu kwa madereva wanaosafiri masafa marefu ili kuweza kufika maeneo hayo.
But the only problem, the challenge we are facing right now is the seating capacity, which has been removed, which has been 50%. So as we are the only company who used to carry very few passengers on board and give more legroom. So we used to carry 44 and certain buses 40. So we have now come down to 20 or 22, and that is a big strain on their expenditure of running. And at the end of the day, bottom line, it goes to the customer.
Mabasi hayo ya masafa marefu yana stika ambazo zinaonyesha maelezo ya kuzuia kuambukizwa kwa virusi vya korona. Madereva sasa wamesalia na changamoto katika nyakati hizi za korona wanapoanza operesheni, huku wengine wakisalia kuona njia badala za kuwavutia wateja wao hasa wakati huu ambao kuna janga la korona. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Dolly Merigi.
Naam, tukisalia katika masuala ya usafiri, basi shughuli za usafiri zinaendelea mashinani na zinaendelea kushika kasi. Gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o ameelezea wasiwasi wake kuwa huenda visa vya korona vikaongezeka katika kaunti hiyo, kwani inatumika na wasafiri wengi. Akizungumza mjini Kisumu baada ya kupokea vieuzi kutoka kwa hisani, Nyong'o amesema maambukizi yanazidi kupanda na kama kaunti wameweka mikakati ya kuzuia wasafiri kuleta maambukizi.
Huku pilikapilika za kusafiri mashinani zikisheheni humo nchini, sasa gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o ameelezea wasiwasi wake kuwa huenda visa zaidi vikaongezeka katika kaunti hiyo kwa kuwa inatumika na wasafiri wengi. Akizungumza mjini Kisumu baada ya kupokea vieuzi kutoka kwa wahisani wa Agrochemical, Nyong'o amesema maambukizi yanazidi kupanda na kama kaunti wamewekeza mikakati ya kuzuia wasafiri kuleta maambukizi zaidi.
Graph is started to rise very steeply. But I know from the tendency that we have had in Kisumu County so far, and given that we are a transit center, really, We are likely to get many more cases coming from outside, as we have already seen than before. And so we have decided to strengthen our border surveillance points. We will have to have facilities there for people working there to work 24 hours a day.
Ameongeza kuwa tayari wamiliki wa magari ya abiria wametengewa maeneo maalum ya kushukisha na kupandisha abiria ili kuzuia mkusanyiko wa watu.
We are going to create designated dropping centers for the buses. They will not all be in one place, but we are currently working on saying buses from Busia will go here, buses from Kakamega and Matatus go here, from Nairobi will go here, from Kisii and so on. We are working, they will be dropping people at different parts of the city, not in one place, so that we can avoid congestion. But let me assure you, the old bus park is not being opened.
Hayo yakijiri, magari manne ya ambulensi yenye thamani ya milioni 40 yalizinduliwa ili kupiga jeki juhudi za kupambana na ugonjwa wa korona. Daniel Dembede, Runinga ya Ebru, kaunti ya Kisumu.
Na bila shaka taarifa hiyo basi inatamatisha Mwanga wa Ebru jioni ya leo na Ebru Michezo. Nasema shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kujiunga nasi kwenye Mwanga wa Ebru jioni ya leo. Naitwa Busara Naaman na mwenzangu aliyekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Tukutane tena hapo kesho mwendo wa saa 1. Kwa sasa lala salama.